Binafsi nashukuru sana kwa mwaliko. Kwangu ni heshima kubwa, na pia si rahisi sana kutukutanisha wachungaji, maaskofu wa madhehebu tofauti. Unajua si wachungaji hivi tuna uadui mkubwa, tunachukiana zaidi ya kumchukia shetani. Hapa tumekaa kama majogoo yamegombana, yamechoka, yanatazamana, lakini mioyo yetu lakini mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana, na naamini huu ni mwanzo. Wanaweza wakasema hapa sisi ni wamoja, ni unafiki. Kikweli wachungaji hatupatani kabisa kabisa. Lakini pia uzuri wa mtu mfupi ni mtu mrefu, na uzuri wa mtu mrefu ni mtu mfupi. Wewe unajuaje ni mrefu? Unajipima na nani? Sina mtu mfupi. Kwa lazima tukubali kuwa wamoja. Na duniani, amini usiamini, na hasa hapa Tanzania, hakuna sisi nzuri, ziko sisi nyingi tu. Sisi fulani, sisi fulani, kabila fulani, dhehebu fulani, ukoo fulani, dini fulani, lakini hakuna sisi nzuri kama sisi wa Tanzania. Hiyo ndio sisi yenye nguvu kuliko zote, sisi wa Tanzania, ambao leo mkuu wa mkoa umejenga msingi huo. Sisi ni wa Tanzania. Mahali kokote ambako watu walibaguana kwa misingi ya dini au kabila, leo wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Umoja ni nguvu, umoja ni Mungu. Kiburi na majivuno ni shetani kabisa. Na wakati wote mtu mwenye kiburi, kiburi kaburi, yani kiburi ndio kaburi lako. Nimeweza kusema, nimepewa dakika kama mbili tatu tu. Mkuu wa mkoa nakuunga mkono sana kwa uliosema hapa. Tanzania ni nchi ya saba duniani kwa utajiri. Sio kwa maana utajiri, vyanzo vya utajiri, ni nchi ya saba duniani. Ukitoa zile sita, maana Tanzania ni nchi ya kwanza duniani kwa utajiri. Kwa utalii duniani Tanzania ni nchi ya pili. Ukitoa Brazil ni nchi ya kwanza duniani kwa utalii. Ndio maana serikali naipongeza sana kwa maamuzi ya kununua ndege, itakuza uchumi wa nchi yetu sana. Hatutapanda wote zile ndege, lakini kuna maslahi nchi itapata pale. Mtatafsiri kule kwenda kwenye kilimo, kwenda kwenye kusomesha watoto, na nchi itasonga mbele. Mawazo yangu siyajutii sana, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mwaka 2015 niliitwa na Chama cha Mapinduzi. Waliunda kamati hivi wakanishirikisha. Tulikuwa mimi, Comrade Kinana, marehemu Mzee Kingunge, marehemu Kigoda, na yule dada alikuwa naye ni marehemu sasa, alikuwa waziri wa katiba. Nilitoa mawazo matatu. Cha kwanza, tuimarishe Kiswahili. Mnapotaka kuunganisha Afrika Mashariki, msiunganishe kiuchumi peke yake, muunganishe pia kiutamaduni. Mtapata wapi? Kwenye Kiswahili. Cha pili, msikubali kuwa mtu mmoja anakuwa mbunge huyo huyo, mkuu wa mkoa huyo huyo, mnakosa mawazo mapana. Cha tatu, CCM mnafanya makosa sana mnapoacha vijana. Hawa vijana watawafaa sana. Tulikuwa na Mama Bahati, nashukuru Mungu, mwenyekiti wakati ule wakakaa pamoja pale, tulikaa masaa kama 7 pale Lumumba, yakapitishwa. Leo mawazo yale ambayo Mungu alinipa ninavuna. Na kiongozi kijana mahiri, mchapa kazi, asiye mwoga. Hata wakisema hujasoma, Yesu alisoma wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi? Cha msingi ni uwezo. Watu wana vyeti halali, lakini kwenye utendaji ni ovyo.
Shindana,